أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Ndugu zangu wapenzi, leo nipo tena katika kujibu baadhi ya shutuma zilizotolewa na ustadhi fulani anayesoma katika chuo fulani hapa Dar es Salaam, Tanzania, kinaitwa Dar es Salaam Institute of Technology. Huyu kijana alimshambulia Sayyidina Ahmad na kudai kwamba Sayyidina Ahmad aliwahi kutoa bishara, yani utabiri wa kufa kwa shekhe fulani Maulid Thanaullah ndani ya mwaka mmoja, lakini badala yake yeye mwenyewe Sayyidina Ahmad ndiye alifariki. Sasa kwa hakika ukweli wa mambo ndio huu ambao nataka kuelezeni nini kilichotokea na kwa nini yule shekhe hakufa ndani ya mwaka ule mmoja, bali akafa muda mrefu sana baada ya Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam. Hii mtashuhudia wenyewe. Kwanza kabisa ni kwamba Hadhrat Ahmad hakutoa bishara yoyote ya kifo cha shekhe huyo, bali alichofanya Sayyidina Ahmad alayhi salam ni kualika mashekh na viongozi mbalimbali wa kidini waliokuwa wakimkadhibisha, wakimsema yeye kuwa ni mwongo. Kwa viongozi wote akiwemo na huyu Sheikh Thanaullah, aliwakaribisha wafanye maombi mahsusi ya mubahala kwa Mwenyezi Mungu. Yaani mubahala ni dua unaomba kwa Mwenyezi Mungu, watu wawili pande mbili zinakubaliana kwamba tuombe laana ya Mwenyezi Mungu iwe juu ya mwongo kati yetu au waongo kati yetu, halafu anaachiwa Mwenyezi Mungu kesi hiyo. Sasa pande mbili zinapoafikiana, basi hapo inakuwa mubahala umekamilika na lazima matokeo tu ataonyesha Mwenyezi Mungu. Sasa Sayyidina Ahmad aliwaambia, na mnukuu, alianza kwa maneno ya Kiarabu akisema, wa akhirul ilaji khurujukum ila barazi almubahala hadha akhiru hiyali aradnahu fi hadha albab, yani natiba ya mwisho ni ya kutoka kwenu kwenye uwanja wa mubahala, na hii ndio njia ya mwisho ya kufikia uamuzi tumeidhamiria. Yani sasa kesi inawekwa kwenye mahakama ya Mwenyezi Mungu, Mungu ndio aamue sasa. Baada ya kusema hayo, anasema ewe Allah, kati ya pande hizo mbili uadhibu upande ulio wa uongo ndani ya muda wa mwaka mmoja kwa kuufanya ukumbwe na maumivu makali, mwingine umfanye awe kipofu, mwingine apatwe na ukoma, mwingine akumbwe na kiharusi, mwingine apatwe na kichaa, mwingine akumbwe na kifafa, mwingine agongwe na nyoka, mwingine ang'atwe na mbwa mwenye kichaa, mwingine apoteze mali yake, mwingine apoteze uhai wake, na mwingine apoteze heshima yake. Tangazo hili linapatikana ndani ya kitabu cha Anjam Atham cha Sayyidina Ahmad ukurasa 66, kilichochapishwa na kiwanda cha uchapishaji cha Ziaul Islam cha huko Qadian. Kwa hiyo hapa hii ni dua na mwaliko. Mwaliko ni kwamba wale watakaokubali waombe dua hii. Na baada ya hapo Sayyidina Ahmad akaandika kwenye ukurasa 67 maneno haya: na uwe shahidi ewe ardhi na ewe mbingu, laana ya Mwenyezi Mungu iwe juu ya mtu yule ambaye baada ya kufikiwa na risala hii asihudhurie kwenye mubahala na wala asiache kukashifu na kukufurisha na wala asijiepushe na vikao vyenye kutuhumu. Yaani mtu mwingine anaweza kaamua tu kwamba kama hamnazo, kama vile hakusikia, lakini anaendelea kuna nini. Sasa watu wa namna hiyo, laana Mwenyezi Mungu. Aliomba Sayyidina Ahmad kwamba anakwepa kufanya mbahala ili kuwaficha watu, sababu akifanya mbahala Mwenyezi Mungu atadhihirisha tu ukweli wa Sayyidina Ahmad. Kwa hiyo wanaokwepa mbahala ili wasiangukie kwenye adhabu ile na watu wasije wakauona ukweli. Katika orodha ya mashekh na viongozi wa dini walioalikwa kufanya maombi haya ya mubahala, jina la shekhe huyu Thanaullah wa Amritsar lilikuwa ni la 11. Shekh huyu aliogopa kujibu chochote na akanyoa kimya bila ya kupata ujasiri wowote wa kusema chochote kuhusiana na changamoto hiyo aliyopelekewa. Sheikh Thanaullah akapata shinikizo kubwa toka kwa watu mbalimbali wakimtaka aikubali changamoto hiyo toka kwa Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam, kwani yeye ndiye alikuwa mstari wa mbele kumkadhibisha na kumshutumu Hadhrat Ahmad kuwa si mkweli. Shinikizo toka kila kona lilipozidi, Sheikh Thanaullah akalazimika kumwandikia Hadhrat Ahmad alayhi salam akisema, mimi nautamani kwa dhati ya moyo wangu uamuzi huu kwamba pande zetu mbili tuombe dua hii kwamba mtu yule aliye mwongo baina yetu afe katika uhai wa yule aliye mkweli. Hii Sheikh Thanaullah sasa amemwandikia Sayyidina Ahmad haya baada ya kupata shinikizo kubwa kutoka kwa watu, kwa nini anakwepa mbahala. Inaonekana hofu kubwa na mashaka kamkumba baada ya kukubali kwake huku. Hivyo baadaye akaamua kujinasua toka kwenye mtego huo na kusema, anasema hivi: kwa kuwa mimi kwa hakika sio nabii au mtume au mwana wa Mungu au mwenye kupokea wahi kama wewe, hivyo siwezi kuwa na ujasiri wa kufanya mashindano ya aina hiyo. Nasikitika kwamba sina ujasiri wa mambo ya aina hiyo. Kauli yake hiyo utaikuta ndani ya kitabu kinachoitwa Ilhamati Mirza, chapa ya pili ukurasa 85 na chapa ya tatu ukurasa 111. Jibu hili linaonyesha jinsi alivyojichomoa kwenye mubahala aliyoombwa aufanye dhidi ya Hadhrat Ahmad alayhi salam. Hakuna shaka yoyote kwamba alikiona kifo kilichokuwa kikimnyemelea kwa kasi. Jibu hili la Sheikh huyu Thanaullah wa Amritsar liliwaudhi watu wengi waliokuwa wakimtegemea na kumwamini, na hatimaye akaanza kupondwa na kutukanwa toka kila sehemu na akadharaulika mno katika jamii. Bila hii ikamlazimisha arejee tena ulingoni, na mnamo tarehe 22 mwezi Juni mwaka 1906 akajitutumua tena kwa makeke kwa kusema, sisi tuko tayari kulitekeleza agizo la aya hii isemayo qul faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum ila akhir al-ayat, ambayo tafsiri yake inasema hivi: njooni tuwaite watoto wetu na watoto wenu na wake zetu na wake wenu na watu wetu na watu wenu, kisha tuombe kwa unyenyekevu na kuiweka laana ya Allah juu ya waongo. Sura ya Ali Imran, yani ya 3 aya 62. Akaendelea kusema, mimi hata sasa hivi niko tayari kwa mubahala wa aina hii unaothibitika kutokana na aya hii imeandikwa, ambayo hata Mirza mwenyewe anayekubali. Gazeti lao la Ahli Hadith na tarehe 22 mwezi Juni 1906 ukurasa wa 14 utaikuta habari hii. Hiyo 22 Juni. Mnamo tarehe 25 Februari 1907 Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam akalijibu tambio hilo ndani ya kitabu chake alichokuwa akikiandika kiitwacho Hakikatul Wahi kwa kusema, mimi Nitakubali kwa furaha ikiwa Maulvi Thanaullah ataniomba rasmi nifanye naye mubahala. Hii utaipata habari kwenye Tatima Hakikatul Wahi ukurasa 30 na 36 mstari wa 10 na Ruhani Khazain jalada la 22 ukurasa 462. Sasa mnamo tarehe 29 mwezi Machi mwaka 1907 Sheikh Thanaullah akapandwa tena na mdadi na kuyaandika yafuatayo ndani ya gazeti lao la Ahli Hadith kwenye ukurasa wa 10 kwa namna ya mbwembwe na majigambo kama ilivyokuwa desturi yake, pale aliposema hivi: enyi wa Mirzai, yani enyi wa Ahmadia, kama ninyi ni wa kweli basi njooni mumlete na huyo kiongozi wenu. Uwanja ule ule wa Idi ulioko Amritsar uko tayari, na mumlete mbele yetu yule aliyetualika kwenye mubahala ndani ya jarida la Atham, Anjame Atham. Sasa mnamo tarehe 14 Aprili 1907 likachapishwa ndani ya gazeti la Al-Badar, gazeti la Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya, tangazo la kufahamisha kukubali kwa Hadhrat Ahmad alayhi salam kwa tambio hilo la mubahala la Sheikh Thanaullah. Tangazo hilo lilisema hivi, mhariri ameandika hivi: ninampa habari njema Maulvi Thanaullah kwamba Mirza Sahib amelikubali tambio lake lile la mubahala. Bila shaka uwape na kusema mtu huyu, yani Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam, madai yake ni ya uongo, na bila shaka useme neno hili kwamba na kama mimi ni muongo katika neno hili, basi laana ya Allah iwe juu ya waongo. Siku iliyofuata Hadhrat Ahmad alayhi salam akachapisha makala yenye kichwa cha habari kisemacho Dua ya Mubahala, uamuzi wa mwisho na Maulawi Thanaullah wa Amritsar, ambamo Sayyidina Ahmad aliomba dua hii kwamba aliye muongo kati yao afe ndani ya uhai wa mkweli, yaani afe kabla ya aliye mkweli. Na mwishoni akaandika kwamba Maulawi Thanaullah alichapisha tangazo hili ndani ya gazeti lao la Ahli Hadith na anao uhuru wa kuandika chochote atakacho chini ya makala hiyo, kwani uamuzi sasa u mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Al-Badar tarehe 15 Aprili mwaka 1907. Matumbo ya Sheikh Thanaullah yakaanza kunguruma kutokana na hofu ya yale yanayoweza kumsibu. Akakamata kalamu na kuanza kuloloma akimlalamikia Hadhrat Ahmad alayhi salam kwa kumwambia huku akinung'unika, mimi sikukuita kwa ajili ya mubahala, mimi nilionyesha tu mwelekeo wa kuapa, lakini wewe usema huo kuwa mubahala, ilhali unaosema kuwa mubahala ni ule ambapo pande mbili wale viapo vya kushindana. Nilichosema ni kuapa tu, sikusema mubahala. Kuapa ni kitu kingine na mubahala ni kitu kingine. Kauli yake hii utaikuta ndani ya gazeti lao la Ahli Hadith tarehe 19 Aprili mwaka 1907 ukurasa wa 4. Muweseko wa Sheikh huyu haukuishia hapo, kama unavyothibitishwa na tangazo lake alilolitoa ndani ya gazeti la Ahli Hadith la tarehe 26 April mwaka 1907 ambamo aliandika yafuatayo. Alisema, kwanza, haikuchukuliwa kutoka kwangu ruhusa ya kuomba dua hii na akaichapisha bila mimi kukubali. Tena anasema, kwa sura yoyote ile maandiko yako hayo hayawezi kuwa ndio yenye kutoa uamuzi. Tena akasema, mashindano yangu ni kati ya mimi na wewe. Kama mimi nikifa sasa, kufa kwangu kwawezaje kuwa ni hoja kwa ajili ya watu wengine? Anachomoka. Kwa kuwa anaendelea kusema, kwa kuwa mitume wa Mwenyezi Mungu huwa ni wenye huruma na wakarimu, na kila wakati tashi lao huwa hili kwamba asiangamie mtu yeyote yule. Lakini kwa nini wewe sasa waomba dua ya kuangamia kwangu? Muhtasari ni huu kwamba mimi sikubaliani na maandiko yako haya, na wala hakuna yeyote mwenye busara awezaye kuyakubali haya. Hii utaipata ndani ya kitabu cha Iktibasat az Ahli Hadith Cha tarehe 26 April mwaka 1907 ukurasa wa 5 hadi 6. Ili kuitilia nguvu hoja ya shekhe wake, mhariri wa gazeti hilo akaongezea maneno haya kwa kusema hivi: Mwenyezi Mungu huwa anatoa umri mrefu kwa waongo, walaghai, wafisadi na waasi ili waweze kufanya maovu zaidi ndani ya muhula huo. Inaonekana watu wakaanza kudadisi kuhusiana na kauli hii ya mhariri, wakamuuliza, bwana Sheikh, vipi mtu amesema hivi? Sheikh Thanaullah akayasadikisha maneno haya ndani ya toleo la tarehe 31 Julai 1907 la gazeti hilo hilo la Al Hadith pale aliposema, ninamfahamu kuwa yu sahihi, yani yule mhariri wake ni sahihi katika yale aliyosema. Mnamo mwezi wa Agosti 1907 Sheikh Thanaullah akaandika ndani ya Muraqa Qadiani ukurasa wa 9 kwamba ingawa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mkweli, hata hivyo alifariki kabla ya Musailima kadhab, na ingawa Musailima alikuwa ni mwongo, alikufa baada ya mkweli. Kwa hiyo hapa kama anayeunga mkono ile rai ya yule mhariri wake kwamba waongo pia pata. Kwa hiyo hicho sasa kikawa ni kigezo ambacho amekiweka yeye. Huu ndio mzani ambao ameuweka yeye kati yake yeye na Sayyidina Ahmad al-Islam. Aliandika pia kwenye ukurasa wa 11 wa gazeti la Akhbari Watan la huko Amritsar la tarehe 26 Aprili 1907 kwa kusema hivi: onyesha ishara ambayo hata sisi tuweze kuiona na kupata somo. Kama tukifa tutaona nini na tutapata mwongozo gani? Sheikh Thanaullah anasema hii habari ya mubahala hii, yani onyesha ishara ambayo tuone wote tuone. Mlolongo huu unaonyesha na kuthibitisha kuwa kwa wazi kabisa kwamba Thanaullah alifanya juhudi kubwa ya kukwepa mubahala, bali hata alidiriki kukiri kuwa waongo na watu waovu hupewa umri mrefu, na akatoa mfano wa Musailima Kadhab na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kutokana na mfano huu, yeye huyo Thanaullah kwa kuchelewa kwake kufa akawa amejinasibisha na Musailima, maana Musailima ndio alichelewa kufa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio akafariki. Na kufariki mapema kwa Hadhrat Ahmad alayhi salam, akawa sasa amenasibishwa na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni mkweli. Kwa hiyo Mungu aliuthibitisha ukweli wa Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam kwa kigezo alichokiweka Thanaullah mwenyewe. Wakristo wa Najran nao waliukwepa mubahala wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hivyo wakasalimika kufariki kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndivyo alivyofanya Thanaullah, naye akasalimika kufariki kabla Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kuhusiana na Wakristo wale waliokwepa kufanya naye mubahala kwamba lamma hala alhaulu ala nasara kulluhum hatta yahliku, yani kama Wakristo wale waenzi hizo waliofanya kutana naye kutoka Najran wale wangekubali kufanya mubahala na kutamka kama alivyotamka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba laana ya Allah iwe juu ya waongo, basi kila mmoja kati yao angeangamia ndani ya mwaka mmoja. Ukifungua Tafsir Kabir ya Imam Fakhruddin Razi jalada la 8 ukurasa 85 chapa ya kwanza ya huko Misri ya mwaka 1938 utaikuta kauli hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hali kadhalika Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam alisema kuhusiana na mkwepaji Thanaullah kwamba kama angebakia kwenye msimamo ule wa kwamba mwongo afariki katika umri wa mkweli, basi ni lazima angefariki yeye kwanza. Sasa tizameni jinsi walivyo mashekhe wetu, viongozi wetu wa dini. Baada ya Hadhrat Ahmad alayhi salam kufariki, ndipo huyu Thanaullah akaanza kujigamba kuwa eti Hadhrat Ahmad alayhi salam alifariki kutokana na mubahala waliofanya naye. Na uongo huu usio na hayo ndio unaopokelewa na baadhi ya maustadhi na mashekhe hata huku kwetu, kama vile kijana huyu maskini Mungu ambaye angefanya subira na kuja kutuliza wenyewe angeupata ukweli huu. Zipo bishara nyingi sana Sayyidina Ahmad alayhi salam alizitoa na alizitimia, Zikatimia vile vile kama jua la mchana, ambazo mashekhe hao wamebana kimya kama hawana habari nazo, kwa lengo tu la kuwapotosha watu kwa kuwaficha ukweli huo. Inshallah itafika wakati nitazieleza hizo ishara na wenyewe mtaona kwamba kwa hakika muongo hawezi kutendewa haya na Mwenyezi Mungu kwamba akaonyesha ishara za namna ile, kwa sababu vitabu vyote vitakatifu vinatuonyesha mifano ya watu waliotendewa kama hivyo walikuwa ni waja wa kweli wa Mwenyezi Mungu, na wale waliokuwa wakikashifu walikuwa si waja wa kweli wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie uwezo wa kufahamu.